Shangwe zinaendelea, shangwe, vifijo, nderemo.
Stendi Mtoni wanayo furaha. Asante, asante, asante DJ.
Ni shangwe zinaendelea, shangwe, vifijo, nderemo.
Twende huku kwa baadaye tukiwa tunacheza, tunaenda kusema asante Stand Mtoni, hawa ndio washindi wa Arise and Shine Boda Boda Cup. Hiyo ni timu ya Stendi Mtoni ikitokea Temeke, inarudi nyumbani na kombe, medali, boda boda tano pamoja na zawadi nyingine ambayo tutaenda kuitangaza hapa muda si mrefu.
Wanafurahi
Lakini ulikuwa ni mtanange mkubwa sana David Pascal, umejitahidi kutoka katika timu 64 mpaka leo kuwa nafasi ya kwanza.
kabisa. Ndio, ngoja nikudokeze kitu ambacho ulikuwa ufahamu, Jackie Kilusungu. Wilaya Kinondoni ndio wilaya iliyokuwa na timu nyingi zaidi, zaidi ya timu 30 ambazo zilikuwa zinashiriki katika hatua awali, lakini ziliondolewa mapema kweli kweli. Lakini kwa siku ya hapa leo mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Saad Mtambule ndo anagawa hapa zawadi. Najua namna ambavyo moyoni
Tony, tunatamani mwende pale mbele wawakilishi
tayari wamefika. Captain amekwisha fika, alifunga penalti nzuri sana mchuku huyu. Yuko hapa akikabidhiwa funguo.
tano, piga makelele kwa Yesu. Yes, safi sana.
Hata kama wewe ulipoteza, wapigie makofi Stendi Mtoni. Yes. Na nikujuze tu, haikuwahi kutokea popote mashindano yoyote yaanzishwe alafu mshindi wa kwanza aondoke na boda boda tano. Haikuwahi kutokea.
Haikuwahi kutokea kabisa David Pascal.
Ndio.
Hii ni kwa mara ya kwanza, na ni mtumishi wa Mungu Apostle Mwamposa Bulldozer ndiye ambaye ameachilia bodaboda tano kwa mshindi huyu wa Arise and Shine Boda Boda Cup 2024.
Na anasema akikasirika mwakani sasa, unajua
Akikasirika, akasirike asikasirike.
akasirike asikasirike, akikasirika zinakuwa nyingi.
Nyundo, picha kama kawaida.
Mtumishi wa Mungu akiwa anaonyesha kombe liko vizuri kabisa, na sasa ni muda mzuri sana kwenda kumkabidhi captain wa timu ya Stendi Mtoni. Makofi kwa
Nimeomba mengi umenijibu moja, umetutendea wengi, mimi nimerudi, japo mengine bado, ila natambua thamani ya hili moja ulilonipa.
ya. Asante sana DJ, asante sana DJ. Na kwa sasa ni wachezaji watakabidhiwa na captain ndo atakayenyanyua kombe lile. Wachezaji
Yesu, Yesu, wengine sisubiri.
haya, bingwa, bingwa, DJ, DJ, bingwa ni Stendi Ni shangwe, vifijo, nderemo, kombe linaondoka namna hiyo. Stand Mtoni kutokea wilaya ya Temeke. Bila shaka leo mitaa mbalimbali ya wilaya ya Temeke kutakuwa na pilika pilika, kutakuwa na usingizi kabisa. Unalala vipi ukiwa umeondoka na bodaboda tano? Unalala vipi ukiwa unaondoka na kombe? Unaondoka vipi ukiwa unaondoka na tuzo mbalimbali? Kipa bora akitoka huko pia. Ndio.
Kabisa kabisa, lakini pia wanakwambia kushinda kwao ni kawaida.
Ndio.
Temeke inawezekana 2025 kwa mnajili huu wanaweza wakaenda tena kuchukua kombe.
Ndio. Kabisa.
Namna hiyo wanapata picha ya pamoja na kamati, lakini pia na meza kuu, bila kusahau na mtumishi wa Mungu Apostle Mwamposa Bulldozer.
Oh.
Na kwa kusema hivyo basi, wakati picha zinaendelea kuchukuliwa, tunatamani sasa kumwachilia mtumishi wa Mungu Apostle Mwamposa Bulldozer kwa ajili ya kwenda kujiandaa na ibada siku ya kesho. Yes, DJ kidogo mziki.
Yes.
Naomba tukae bodaboda, tukae hapa hapa. Kaeni. Nimejua baraka ni muhimu kuliko laana. Laana haifai kwenye maisha yangu. Ninaitaka baraka. Baraka zako Mungu, baraka za mtumishi watumishi wako, baraka za wazazi wangu, na kila ninakokuwa walimwengu wakanibariki kwa sababu ya njia zangu kuwa njema. Ninaomba baraka zako leo zinazotoka kwenye madhabahu yako. Ninakataa laana za adui, na kama kuna mtu alinilaani, na kama kuna mahali nilipata laana, leo ninaomba ikafutwe. Kama nilitamkiwa mauti, leo natamkiwa uzima. Kama nilitamkiwa kutokufanikiwa, leo natamkiwa kufanikiwa. Ninakataa alama ya toa kwenye maisha yangu ya kupungua. Nakataa alama ya kugawanyika. Napokea alama ya kuongezeka. Napokea alama ya kuzidishwa kiroho, kiafya, kiuchumi. Sitapungua, nitaongezeka. Sitagawanyika, nitazidishwa. Kwenye kazi yangu sitaenda chini, nitaenda juu. Kwa jina la Yesu napokea baraka. Ee Mungu, ninakuamini, ninaamini Yesu alikufa kwa ajili yangu na akafufuka kwa ajili yangu. Ninaamini baraka zako. Inua mikono yako juu, utaitika amen. Ninakubariki kwa jina la Yesu. Kila utakapokwenda kwa hatua zako utaongezeka, hautapungua. Utakapokwenda kazini, kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye kuendesha bodaboda, hautapungua, utaongezeka. Hautagawanyika, utazidishwa. Na ninatamka kama mtumishi wa Mungu, baraka za Mungu kuanzia leo ziwe juu yako. Baraka za mtumishi wa Mungu ziwe juu yako. Baraka za wazazi wako ukatembee nazo. Mungu akakujalie kuwaheshimu wazazi wako ili upate kuwa na baraka, na siku zako ziwe nyingi zenye uheri katika jina la Yesu Kristo, kama ilivyoandikwa, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako ziwe nyingi zenye uheri, zenye baraka. Natamka baraka juu yako. Nira za adui zimefutwa, roho za giza zimefutwa. Ninafuta kila laana juu ya maisha yako. Natangua ishara za giza. Yoyote aliyewahi kukuchawia leo nimetangua uchawi huo. Yoyote aliyewahi kukutamkia mabaya na yafuta kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote aliyeandika mabaya juu yako kwenye ardhi, angani, kwenye maji, ninafuta hayo mabaya ya Jesus name. Natamka baraka juu yako, baraka juu ya watoto wako, baraka juu ya kazi yako, baraka juu ya maisha yako. Nyota yako haitazima, itang'aa. Naitamkia nyota yako kung'aa. Naisafisha nyota yako popote walipoichafua, ninafuta. Naisafisha nyota yako ikang'aa.
Kila aliyetaka kutumia nguvu ya nyota yako, ninatamka sasa kumnyang'anya na kurudisha juu yako. Utakuwa kijana wa baraka, utakuwa mwanaume au binti wa baraka. I bless you in Jesus name. Na iwe nuru kwenye maisha yako, naondoa giza kwenye maisha yako, naachilia nuru kwenye maisha yako, ukaongezeke na kuzidishwa. In Jesus name, umebarikiwa.